Tuko hapa kwa jukumu hilo, kukutana na wadau, kukubaliana na kuchakata yale mambo ambayo tunadhani ndio ya msingi kwa mwaka wetu au kwa mwaka unaokuja wa fedha, kwa maana 2024 2025. Kwa hiyo kiufupi, lengo kubwa la mkutano huu, kuna malengo makubwa matatu. Labda niseme hivi, kuna malengo makubwa matatu. Lengo la kwanza inakuwaga kuassess ubora wa mapendekezo yetu. Ndio sababu kubwa kwa nini tuko hapa, kuchakata na kuangalia ubora wa mapendekezo yetu, kwa sababu mara nyingi sana tunapokea mapendekezo mengi sana kutoka kwa wadau, lakini tunaona kuna mapungufu hapa na pale. Kwa hiyo mara nyingi tunadhani kuna haja ya kukutana kama hivi ili kuweza kuelezeana na kuangalia namna gani tunaweza tukaboresha. Lakini lengo lingine ambalo tunaona ndio la msingi pia kwenye kwa nini tunafanya mkutano kama huu ni kuwa na sauti ya pamoja, kwa sababu haya ni mapendekezo ambayo yanaweza kwenda kuathiri maeneo kadhaa ya uchumi. Basi ni vyema tukashirikiana, tukashauriana na tukakubaliana kwamba haya ndiyo mambo ya msingi. Kwa kuwa na sauti ya pamoja ili kuangalia kusiwe na mapendekezo ambayo yanaweza yakaathiri wadau wengine. Tukiongea kama sekta binafsi, mambo ambayo tunaangazia mwaka huu wa fedha kwa maana 24 25, kuna mambo makubwa kadhaa. La kwanza, mapendekezo yote ambayo tutapeleka serikalini, moja ni kuhakikisha mapendekezo haya yanaenda kuchachua uchumi, kwa maana kwenye zile sekta kuu za kiuchumi, kwa maana kilimo, viwanda, ukija kuongelea kwenye sekta ya utalii, lakini pia kwenye sekta ambazo ndio zinachochea hizi sekta za uzalishaji, kwa maana ya sekta ya banking, sekta ya insurance. Lakini pia tunapeleka mapendekezo ambayo yataleta mitaji ya uwekezaji katika nchi yetu, kwa maana kuifungua nchi yetu ili kuweza kuwa sehemu ambayo wadau mbalimbali ambao wanataka kuwekeza nchini basi waione Tanzania kama ni sehemu bora katika kuwekeza. Kwa hiyo tutapeleka mapendekezo kadhaa ambayo tushayaainisha, ambayo lengo lake ni kuondoa vikwazo ambavyo vinaweza vikasababisha wawekezaji wasione Tanzania kama sehemu sahihi ya kuja kuwekeza.
Sisi wenyewe tuna mapendekezo kadha kadha ya kikodi ambayo tunaamini TPSF ndo inatusimamia na inayakusanya ili kuweza kuyawakilisha sehemu husika, ambayo ni kamati ambayo tunaita Task Force on Fiscal Reforms iliyoko chini ya Wizara ya Fedha. Kwa mimi nimefurahi sana kwamba TPSF imeleta sekta mbalimbali, sekta zote za uchumi, kuanzia viwanda, kuanzia kilimo, kuanzia wafanyabiashara wadogo, na wote tumeweza kukaa leo tukadiscuss yale mapendekezo yetu ya kikodi. Na tunaamini sana na tunaamini kabisa kupitia mfumo huu mapendekezo yetu ya kikodi yatapelekwa mbele na serikali itaweza kuyachukua na kuyafanyia kazi.
Swala kama la stevedoring charges. Stevedoring ni gharama inayolipwa na mwenye meli kwa kupakua mzigo na kupakia mzigo ndani ya meli. Haitakiwi kuchajiwa VAT kwa sababu pesa analipa principal mwenyewe mwenye meli, na huyu ni foreigner, ni mgeni, hana akaunti ya VAT Tanzania. Analipa agent wake kwa niaba, na anapolipa kwa niaba si analipa yeye, analipa kwenye akaunti ya principal mwenyewe mwenye meli. Kwa hiyo hapa imekuwa inachajiwa VAT ambayo tunaona hili ni tatizo na ndilo tunaliomba kwamba serikali iliangalie. Tumekuwa tuna present mara nyingi, lakini bado gharama hizi zinaendelea kuchajiwa.